Wazazi tuwe makini. Sisi wenyewe kwanza tuwe mfano kwa umakini wa matumizi ya teknolojia. Watoto wakiona wewe uko addicted pia kwenye matumizi ya teknolojia, wakiona wewe ukifika nyumbani huna hata nafasi nao na wewe na simu yako, wanajua na wanafuatilia kila wakichungulia au wakikuta hiki una chati vinaingia vikorobwezo hivi vibwengo vya ile fanya kile. Watoto wanajifunza kwa kanuni ile, kuona na kufanya, si ndio? Nachoona ndicho nachofanya. Hata kama ukimnyima atakuwa na tamani tu, siku nitakuwa na simu nitafanya kama baba, nitafanya kama mama. Haleluya. Kwa sababu anaona simu yako wewe pale ndio wewe ndio mateka. Nasema tuwe makini. Teknolojia tuitumie tu pale ambako tunahitaji na ni muhimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nasema hii ni ya wazazi pia. Tuwe makini sisi wenyewe. Tuwaombee sana watoto wetu. Tuwaombee. Manake hili si jambo la kusema nitakuwa mkali. Kuna nafasi ya kuwa mkali, lakini tuwaombee sana watoto. Manake ni hatari. Haleluya. Waombee tu kuanzia mwanzo. Kuanzia akiwa mdogo muombee tu akue katika njia za Bwana. Neno lile la Mithali 22:6. Project Mithali 22:6. Muombee tu. Muombee. Yale maombi yako yataendelea kusimama wakati anakutana na dunia. Taendelea kusimama kumlinda. Fundishe mtoto njia impasayo. Maandiko version nyingine nasema nimfundishe njia ya Bwana au njia inayomstahili, njia ya Bwana. Hata iacha hata akiwa mzee. Huo ushahidi ni wazi kabisa kwenye maandiko. Fundishe njia sawa, ataishika hiyo. Mwambie, unapoomba endelea kumwambia. Tuwe na nafasi ya kukaa na hao watoto na kuongea nao kila wakati. Narudi jioni, pata nafasi na watoto wako. Wako mashuleni, wakirudi cheki, ongea nao. Chunguza nini ambacho wamekuwa wakifanya, mazingira ya shule yamekuwaje. Ongea nao. Waeleze. Unapoongea nao, waeleze kuhusu Yesu na neno la Mungu. Usiache kuwaeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Waeleze. Waeleze. Mwambie Yesu anataka tabia zetu sisi wazazi, ninyi watoto, zifanane na yeye. Waeleze umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yao. Unapowaeleza hivyo na wakijua ndio tabia ya wazazi wote, nini inajenga? Inawajengea kitu kinaitwa hofu ya Mungu. Watakutana na dunia, lakini kuna hofu ya Mungu imejengwa ndani. Ile hofu ya Mungu ndio huwa inamuokoa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mazingira ya mitego ya adui ameiweka hofu ya Mungu ndani, inamuokoa. Waeleze. Pia kwa wazazi, wapende watoto, tuwapende watoto, lakini tusiwadekeze. Wazazi wa kisasa wana machangamoto moja. Wanachanganya kuwapenda watoto na kuwadekeza. Wanachanganya kabisa, hawaelewi. Na hapo kwenye kudekeza ndio wanaharibu. Upendo hauna maana ya kumchekea mtoto tu kumwambia hey, basi hamna shida, hey, kila kitu. Hapana. Haina maana kila kitu unachotaka kwamba nakupatia ndio upendo. Hapana. Upendo una maana hiki kitakusaidia mwanangu, ndio hiki hapana. Hii njia ni sawa mwanangu, hii njia hapana. Huo ndio upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unamaanisha kwamba hii njia karipia. Nikisikia hiki hapa hatutaelewana. Mimi ni baba, mimi ni mama, nimesema. Ndicho Mungu alichosema. Wale ni wapendao ninawarudi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Vile vile wazazi tuache kuwaonyesha watoto wetu na vijana wetu kuwa wao ni bora kuliko wengine. Mara nyingi unaona sisi tumezaliwa huku mijini, unapenda kuonyesha mtoto hata ukitoka naye pengine au umeenda ni kijijini umefanya nini? Yaani unapenda kuonyesha yule mtoto kwanza, naye anataka kujionyesha hivyo, badala ya mzazi amwambie hapana, wewe si kitu chochote kuliko hawa. Kama kuna kitu chochote ambacho ni tofauti, ni neema ya Mungu tu mwanangu. Shuka, jinyenyekeshe pamoja sawa sawa na hao wengine. Badala yake unataka kumuonyesha yeye ni tofauti. Usicheze na hao. Wewe sijui fanya nini? Wewe usifanye hiki. Wewe si chunga. Hiyo ndio inayoleta shida. Haleluya. Hawa watoto ukai nao siku zote. Muda wa wazazi kukaa na watoto ni mfupi sana. Hujajua wameshaondoka, wanaishi maisha yao. Huendi kukaa nao tena. Kile ulichokifanya ukiwa nao ndicho ambacho kitaendelea nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wafundishe unyenyekevu mapema. Hii ni karibia sababu yangu ya mwisho. Wafundishe unyenyekevu mapema. Ninaposema wafundishe manake na watoto wako hapa msikie. Wafundishe unyenyekevu mapema. Waache kujilinganisha na dunia. Kwa nini wanajilinganisha na dunia? Kwa sababu wamefundishwa kwamba wao ni bora zaidi, na uwe bora zaidi lazima uwe namna fulani. Wengine tumebadilisha hata neno la Mungu. Mwanangu, Mungu amesema utakuwa juu tu. Mungu kusema kuwa juu tu haina maana wewe ujionyeshe bora zaidi. Haina maana ujivune. Sio maana ya kuwa juu tu. Haleluya. Hiyo sio maana yake. Kuwa juu, wapendwa, kwa kanuni ya kimungu ni unyenyekevu. Si amesema yeye wale wanaojishusha ndio wanaowainua? Kuwa juu kwa Mungu ni kunyenyekea. Hiyo ndio maana ya kuwa juu. Usiache, usiwalinganishe na chochote cha dunia hii. Watakapoenda kule mashuleni, kuna ugonjwa ulioko mashuleni ambao nao ni skimu ya adui. Watakao kuwa wanaita BFGF. Watakapokuwa wanakuta kila mtoto kila anachanganyikiwa anataka boyfriend, girlfriend, wao hawatajilinganisha. Watajua mimi sijilinganishi na hawa, mimi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Usipomfundisha hivyo, akifika kule wala usipoteze muda, na yeye ataingia kwenye kambi hiyo hiyo tu. Ataanza kusaka girlfriend, ataanza kusaka boyfriend. You cannot resist it. Wezi. Wezi. Na tayari wakishaingia hapo, ndio mwanzo wa matatizo unaanza. Akifika nyumbani, ni darasa la tano, I cannot wait nitakapokuwa na simu yangu mwenyewe. Anafikiria tu nitaanza kuwasiliana na boyfriend na girlfriend. Akienda kule, ya wazazi wangu mimi wanoko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi wanajifunza hivyo na wanataka kufanana na wenzao kwa sababu hawajafundishwa kuto kujilinganisha na dunia. Hawajajua unapotoka, unapoenda mahali popote, wengi wanaishi kwa kigezo cha dunia hii. Sisi kigezo chetu cha kuishi ni neno hili la Mungu, ni Yesu Kristo katika neno lake. Haleluya. Wasijilinganishe na dunia, watakimbia madhara mengi. Na naamini watoto wale wenye waliopata bahati ya kuwa hapa wanaelewa. Sijilinganishe na dunia. Wapunguze watoto wako spidi. Ukiona wana spidi ya vitu vya kujilinganisha, vya kujionyesha, wapunguze spidi. Kwenye mazungumzo na discussion zenu waeleze athari, utakuwa umewasaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa wanajua hawapaswi kuiga wenzao bali kushika yale mema wazazi waliowalelea katika neno la Mungu, basi hao watoto watakuwa salama.